Mwenyekiti Mbowe amezungumza jana, na wakati anaelezea ushahidi uliopo na ushuhuda uliopo juu ya tukio hili, ameeleza vile vile kushangazwa na kauli za Lukuvi. Kwa hiyo katika nukta hii tuongeze tu baadhi ya mambo ya msingi, ikizingatiwa kwamba Waziri Lukuvi ni waziri wa sera, uratibu na bunge. Sera, uratibu na bunge. Kauli yake akiwa ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Kwa maana yake ofisi ya waziri mkuu imezungumza bungeni, inapaswa kubebwa kwa uzito mkubwa na ieleweke kwamba kauli yake imedhihirisha kwamba ni sera ya serikali kusema uongo huku ikijua ukweli. Ni sera ya serikali kusema uongo huku ikijua ukweli. Kauli yake imedhihirisha kwamba jambo hili la kutaka kulidanganya taifa lina uratibu wa serikali kwa ujumla wake. Kama waziri wa uratibu ofisi ya waziri mkuu, waziri mkuu ambaye ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, wanaweza kutoa uongo wa namna hiyo. Manake kauli hizi zimeratibiwa, serikali hii imepoteza uhalali wa kimaadili. Yaani serikali bungeni imepoteza uhalali wa kimaadili wa kuzungumza kwa sababu imeratibu uongo wa moja kwa moja. Ya waziri huyu iturudishe nyuma tu, wakati anazungumza kwamba polisi walishindwa kumkamata mhalifu kwa sababu eti wananchi wamechochewa muda mrefu na hivyo kulichukia jeshi la polisi kwa kiwango cha polisi kushindwa kutekeleza wajibu wake wa kukamata mhalifu, wakati ukweli wa mikanda unaonyesha kwamba polisi ndio ambao waliamua kumtorosha mhalifu, sio tu kumtorosha kwa magari, bali kwa matumizi ya bunduki na bastola kuwapiga risasi wananchi waliokuwa wanafanya ulinzi shirikishi wakielekea kumkamata mhalifu waliyemwona, kwa sababu tu mhalifu huyo amevaa mavazi ya FFU, kwa sababu tu mhalifu huyo ni mwenzao. Polisi hawa wakatekeleza uhalifu mwingine wa kupiga raia risasi ili kulinda uhalifu. Jeshi la namna hii haliwezi kutetewa, na watetezi pekee wa jeshi la namna hii ni watu kama waziri wa sera na uratibu Lukuvi, ambaye ndani ya jimbo lake alituhumiwa bungeni akilitumia vibaya jeshi la polisi, akimtumia vibaya kamanda wa polisi Michael Kamuhanda. Lakini Lukuvi aliposimama akaenda mbele zaidi, sio tu ya jimbo lake, akafikia hatua hata ya kumkingia kifua Michael Kamuhanda, ambaye ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inamuhusisha moja kwa moja na kusimamia operation iliyosababisha mauaji ya mwanahabari Daudi Mwangosi. Kama ambavyo amemtetea Michael Kamuhanda kwa mauaji ya Daudi Mwangosi kwa kupigwa na bomu tumboni, ndivyo ambavyo Lukuvi amesimama bungeni kutetea askari polisi aliyeua raia kwa bomu, askari walioua raia kwa risasi. Ni mwendelezo wa serikali ya CCM. Serikali ya CCM kutetea mauaji ni mwendelezo wa ishara ya wazi kwamba mauaji ya namna hii yanayotetewa na serikali ni wazi yamepangwa na serikali. Ni wazi kwamba sote tuna majonzi. Ni wazi kwamba sote tuna maombolezo. Ni bahati mbaya kwamba serikali, CCM na bunge badala ya kutoa nafasi kwa maombolezo, wakati ambapo hatujawazika wenzetu, wakati ambapo tuko kwenye kipindi cha maombolezo, wao badala ya kuomboleza wanafanya propaganda. Tumelazimika kuzungumza jambo hili badala ya kuzungumzia majeruhi ambao wako, ambao tunaendelea kuwahudumia mpaka sasa, badala ya kuzungumzia marehemu ambao wengine leo wanapewa heshima, wengine watapewa heshima kesho. Tumelazimika kuyazungumzia haya kwa sababu uongo ukiachwa ukisemwa ukasemwa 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 ukasemwa, watu wanaweza kuamini kwamba Ni ukweli. Lakini ni wazi, ukweli ukisemwa, watu wachache wanaweza kudanganyika wakati mchache, wakati mfupi sana, lakini sio watu wote wakati wote. Some people can be fooled for some time, but not all the people all the time. Watanzania tusikubali kudanganyika. Kwa pamoja tuungane kwenye kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Tuendelee kusimamia ukweli, kueleza ukweli. Lakini baada ya kipindi hiki cha maombolezo, kwa mauaji kama haya na mauaji mengine ambayo yametokea kwa muda mrefu kwenye taifa letu, ni lazima ifike hatua tuseme sasa hapa imetosha. Ifike hatua sasa tuseme waliohusika na mauaji haya sio tu yaliyotokea Arusha Juni 15. Waliohusika na mauaji haya kuanzia mauaji ya Arusha Januari 5, 2011, mauaji yaliyofuatia baada ya hapo, mauaji ya Igunga ya mwezi Oktoba ya Mbwana Masudi aliyekutwa ameuawa na kutupwa, mauaji yaliyofuata mwezi Novemba, mauaji yaliyofuata baadaye, mauaji yaliyofuata vile vile ya Arumeru aliyechinjwa kiongozi wa CCM, kiongozi wa Chadema aliyechinjwa Bwana Mbwambo, aliyechinjwa kwa msumeno na kiongozi wa CCM, na baadaye askari polisi kushiriki kumtorosha mtuhumiwa huyu mahakamani mpaka leo akiwa hajapatikana. Mauaji yote yaliyotokea baada ya hapo, ifike hatua tuseme sasa imetosha. Ifike hatua tuseme sasa kuna wakati, ni wakati wa kuiwajibisha hii serikali ambayo baada ya kushindwa kubaki madarakani kwa kuwatumikia wananchi, baada ya kushindwa kubaki madarakani hata kwa kutumia ufisadi wa rushwa, kutoa rushwa kwenye chaguzi, lakini bado wananchi wanakubali mabadiliko. Baada ya kushindwa kung'ang'ania madarakani kwa siasa za uongo, siasa chafu za propaganda za udini, ukabila na siasa zingine, sasa wanafikiri kwamba wanaweza kung'ang'ania madarakani kwa umwagaji damu. Historia ya dunia inaonyesha kwamba hakuna dola iliyokataliwa na wananchi kwenye sanduku la kura, ikakataliwa na wananchi kwa nguvu ya umma, ikafanikiwa kubaki madarakani kwa kutumia askari, kwa kutumia umwagaji damu. Tanzania tunapita katika njia hiyo, tusielekee huko. Sisi Chadema tunapenda amani ya nchi yetu na tutaendelea kutetea amani ya nchi yetu, lakini hatutarudi nyuma katika kudai haki, haki za sisi tunaoishi, haki ya tutakaokufa na haki za waliokufa. Hatutaacha, kwa sababu tukifanya hivyo itakuwa ni usaliti kwa imani kubwa ambayo wananchi wameipa Chadema. Kwa hiyo, waheshimiwa wanahabari, ndugu wanahabari, haya.